Hali gani mwanafamilia wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na video hii ikimwonyesha Nandy akidondoka jukwaani. Je, unafahamu sababu za Nandy kudondoka jukwaani? Nini kimemkuta Nandy mpaka akadondoka jukwaani? Sasa Juma Lokole amekuja kutusanua nini kimetokea mpaka kumfanya Nandy adondoke jukwaani kwenye mkesha wa mwaka mpya, mkesha wa kufunga mwaka 2023 na kufungua mwaka 2024. Juma Lokole ameposti video hiyo ambayo inamuonyesha Nandy akiperform kisha akadondoka jukwaani, lakini akaja akatudokeza kilichopelekea Nandy adondoke. Alikuja akasema kwamba Nandy ilikuwa lazima adondoke. Nandy ilikuwa lazima adondoke. Mpare anajua kutafuta pesa huyu jamani. Mpare anajua kutafuta pesa huyu jamani. Katoka Dubai, kaenda sijui mkoa gani hapa hapa Tanzania, kisha kaja kwa Marioo siku moja show nne. Siku moja show nne. Jambo ambalo limempelekea Nandy adondoke, amefanya show nne kwa siku hii. Yani siku ya jana Nandy amefanya show nne kwa mujibu wa Juma Lokole alichokiandika kupitia ukurasa wake huu wa Instagram. Akaendelea kwa kusema kwamba unakosaje kuzimia na hapo bado Billnass bado hajataka chakula cha ndoa. Hapo Billnass hajataka chakula cha ndoa, ndoa atazima tena. Akaweka emoji za kucheka. Eti Billnass akikitaka chakula cha ndoa basi tena Nandy lazima azimie tena. Pole lakini Nandy akamalizia kwa kusema pole pole Nandy, kisha akaweza kuposti moja ya video hii hapa ikimwonyesha Nandy akidondoka jukwaani. Video yenyewe ni hii hapa. Nafikiria umeweza kuitazama moja ya video hiyo, video ambayo wadau mbalimbali wamekuja akazungumza, akiwemo Kalima Story, dadangu huyu, oh, na umevuka mwaka, mambo safi sana. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba Kalima Story, sasa hii komenti yake akasema kwamba ifike mahali Billnass awe mkali kwa mkewe. Ifike mahali Billnass awe mkali kwa mkewe. Anajijua, anaujua mwili wake ulivyo, anahitaji kupumzika hadi siku tatu kila baada ya show moja. Wai anataka kufululiza siku mpaka siku, ni vibaya sana. Kaika emoji za kulia. Hela gani hizo anatafuta na anajua mwili wake hauwezi kufanya show tatu mfululizo. Unaambiwa Billnass ifike mahali uwe mkali kwa mkewe, awe mkali kwa mkewe. Anafanya show mfululizo wakati mwili wake anaufahamu. Yaani mwili wa Nandy inasemekana kwa mujibu wa Kalima Story huyo, anadai ya kwamba Nandy akifanya show leo inapaswa apumzike siku tatu, afanye kazi, yani amerelax. Kama anaogelea anafanya nini, amerelax, amepumzika. Baada ya hapo ndo afanye show tena. Sasa yeye kwa nini afanye show mfululizo? Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba punguzeni na uchawi majukwaani, pia wapunguze uchawi majukwaani. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba mnafikiria hela inatafutwa kirahisi? Hiyo ajali kazini, na Mungu alipanga iwe hivyo. Unaweza ukaona amechoka, lakini ukikumbuka walio nyuma yako lazima uinuke uendelee na mapambano. Tumwombeeni tu. Pesa haitafutwi kiurahisi. Pesa ni Kivumbi na jasho kuipata. Lakini huyu hapa yeye akaja akasema kwamba mwanaume wana kazi, mkeo anabebwa hivyo. Lakini huyu hapa akaja akasema kwamba he, mazito haya jamani, kwa nini na yeye afululize hivyo? Pesa hizi zinatoa uhai wa watu, pesa hizi zinatoa uhai wa watu, maokoto haya yanatoa uhai wa watu. Kama ni kweli ameweza kufanya show nne kwa siku moja, kama kweli alichokizungumza Juma Lokole ni kweli, ni kwa kweli ni jambo zito sana, ni jambo gumu sana. Hebu andika maoni yako hapo chini, subscribe channel yetu kwa taarifa nyingi zaidi.